Ningependa tuweze kumpigia huyu shabiki anaitwa Bob ili atupatie maelezo. Anasema alikosana na mke wake wakati alipoteza kazi, kisha akaingilia ulevi kwa sababu ya depression, na hiyo huenda ndio ilichangia hao wawili kuweza kutengana. Kwa hivyo sijui kama tayari amerecover ama mambo iko vipi. Kwa hivyo naomba bwana anaitwa nani, bwana Bob uweze kushika simu yetu ili tuone vile tunakusaidia.
Bob ama Steven.
Hello.
Hello, Bob, habari gani?
Poa sana.
Ni Gidi na Ghost kutoka Radio Jambo. Umetuma SMS unataka kupatanishwa.
Yeah.
Ehe, na unaweza ongea kwa sauti?
Mimi naongea na sauti.
Na umeweka speakerphone kwa simu yako?
Hapana.
Ah, mbona nakaa ni kama umeweka. Kuna echo fulani tunasikia hapo.
Ah, niko mahali iko nini open.
Uko kwa ofisi?
Ah.
Kwa sababu tunasikia echo echo hapo. Unaweza songa mbali mahali hakutakuwa na kelele.
Ah, nishatoka.
Haya. Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Ah, nilikuwa na wife tulikuwa tunaishi naye, tukafanya naye harusi.
Mm.
Sasa nilikuwa nafanya kazi, contract ikaisha, sasa ikabidi nirudi nyumbani.
Mm.
Sasa yeye venye alisikia hivyo akaanza wasiwasi, kafika mahali tukakosana,
Mhm.
akasema yeye anaenda nyumbani,
Mhm.
nataka aende kutembea huko kwao. Sasa venye alisema anaenda kutembea kwao, nikamwambia ni sawa.
Mm.
Sasa unajua hawa wanawake wakionanga mtu pesa zimeisha, wanaanza kupima pima akili.
Mbona unasema hivyo? Si wanawake wote jamani. Ati
Ah, hawa wanawake wako hivyo
Wanawake wote
kitu kama 90%.
90%, eh.
Eh. Sasa venye mi kazi iliisha, tukakaa nyumbani kidogo. Sasa mi nikaanza kuwa na stress mara sasa tena nikajipata niko mlevi.
Mm.
Sasa nikaanza kunywa pombe. Ah, mi siku moja nikapata tu ameenda, na tangu aende hata hajai rudi huko.
Ah. Mm.
Eh,
Kwa hivyo wewe unashuku kwamba hii kukosa kazi ndio ilileta shida ama ni wewe tabia yako baada ya kukosa kazi?
eh,
Unajua kuna vile unaweza kosa kazi na upambane kimaisha, upambane kama mwanaume ili muweze kukaa pamoja na mke wako.
eh, eh,
Alafu pia kuna ile tabia ambayo unafanya ama kile ambacho unafanya baada ya kupoteza kazi.
eh,
Kwa mfano kama unaingilia mambo ya pombe. Kwa hivyo sijui unalaumu mke wako kwa sababu alitoka baada ya wewe kuingia mambo ya pombe ama alitoka kwa sababu umepoteza kazi.
eh.
Unanielewa?
Ah, alitoka juu ya kazi. Mi alinipata nikikunywa pombe.
Oh, alikupata ukiwa unakunywa pombe.
Kwanza alinipata nikiwa kwa hiyo kazi, nilikuwa mlevi tu.
Mm-mm.
Eh,
Lakini hii ulevi ilizidi baada ya kupoteza kazi.
eh, ilizidi.
Okay, na ndio maana unasema ulikuwa depressed na uliweza kujiokoa yani ukaweza kutoka katika hiyo hali.
Eh, ilifika mahali nikaanza kupunguza punguza. Unajua mi stress yenye inanipatia juu yake, tulifanya naye harusi, hata talaka hajawahi nipatia, sijawahi mpatia talaka.
Mm. Mm. Mm.
Eh,
Na haya yote yalifanyika lini?
2020.
2020.
Eh.
Hivyo ni miaka 3 iliyopita. Na umekuwa ukimfuatilia mahali yuko?
Eh, namfuatilianga sometimes ananiambia yeye ameoleka, yeye ako na mtu ako majuu. Sasa mtu akikwambia hivyo
Mm.
eh,
Lakini akikwambia ameoleka wewe hutaki kuamini.
inategemea sasa, hatujapatiana talaka.
Mm.
Eh,
Bado mko officially married kikanisa eh?
eh, eh, tulioa.
Hata uko na Mm.
Eh,
Okay, kwa hivyo ulikuwa unataka tumpigie usikie msimamo wake.
ya.
Mm. Haya, basi shikilia hapo kidogo basi tumtafute, tuone tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana eh?
Haya sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Na nikupatia nafasi ongea kwa sauti eh?
Haya sawa.
Haya, usikate simu. Huyu jamaa naamini kwamba 90% ya wanawake ukipoteza kazi hauna mapato, unaachwa.
Mambo yako imeisha.
Hivyo ndo anasema.
Hmm?
Hiyo basi, karibu tena, ni saa 2 na dakika 46 na ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa nani huyu?
Miriam.
Anaitwa Miriam eh? Oh, Mariam, yes, Mariam eh?
Mariam. Yes. Mm.
Ili tuone kama ataweza kupatana na huyu ndugu, sababu huyu ndugu angependa kusikia msimamo wake kama bado anampenda wataweza kurudiana ama msimamo uko vipi.
Please enter your password. Thank you.
Kwa hivyo ningependa tumpate Miriam ili aweze kupatana na Bob. Miriam amekata simu hiyo, imekatwa.
I say.
Uende kawa Miriam.
He?
Hii amekata simu. Acha nirudie tena, acha nijaribu tena. Namba yake inaisha na 77. Okay, acha tujaribu tena.
Please enter your password. Thank you.
Miriam huenda labda hataki kuongea na huyu jamaa ama labda asha move on. Lakini acha tujaribu tena. Imekatwa.
Amekata bana.
Haya, hiyo ni ishara kwamba Miriam asha move on.
Mm.
Ama labda atake kuzungumza sasa hivi. Ndugu yangu bwana Bob,
Yes.
nimejaribu kupigia Miriam Mariam na simu yake nakatwa.
Ah. Hello. Ama labda unajua pia labda watu wakwao wanasikizanga, labda washamwambia.
Huenda labda hataki kuongea na wewe hewani eh?
Ah. Amekata.
Amekata mara mbili.
Hebu mpigie mara ya mwisho.
Ai, nijaribu tena ndugu yangu, na vile amekata mara mbili. Kwanza na hata angojei, anakata tu mara moja.
Oh. Oh, labda anasikiza.
Huenda labda hataki kuongea na wewe hewani.
Ah. Ah, ni sawa.
Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Ah?
Mara ya mwisho mliongea naye ni lini?
Tuliongea na yeye mwezi wa 6 hivi.
Mwezi wa 6 in June. Sasa hii tuko Oktoba.
Ah. Ah.
Tangu June hamjaongea naye tena.
Ah, saa zingine nikipiga simu ashiki.
Anashika.
Anashika akisikia labda ni nini anakata.
Basi hiyo ni ishara kwamba huyu mwanadada hataki mambo yako ndugu yangu bana. Ajua hata sisi tumejaribu kumpigia, amekata mara mbili.
Ah.
Mbona ung'ang'ane na mtu ambaye hakutaki?
Sawa sawa.
Ashiki simu zako.
Labda asha move on.
Labda asha move on.
Ah.
Na umefanya juhudi zozote za kwenda kwao, labda kufuatilia uweze kujua ni nini inaendelea?
Ah, bado sijafuatilia kwenda huko kwao bado.
Kwa nini? Kwa nini na huyu ni mke ambao ulioa rasmi? Kwa nini hujaenda hata kwao jamani? Kwa nini?
Sasa mimi huwa nampigia simu nataka kujua ako wapi. Sasa huwezi enda kwao kama hayuko. So anaweza kutoa hata mbio.
Ikiwa ashiki simu zako,
Ah, ah,
Na unamtaka, unataka arudi, mrudiane. Unafanya juhudi, unaenda kwao, unaambia wazazi ama watu wa kwao kwamba mimi mke wangu alirudi huko, nikimpigia simu ashiki simu zangu, ningependa kujua ni nini inaendelea.
ah, ah.
Alafu pashwe habari.
Haya, sawa sawa.
Hivyo ninafaa kuwa ama namna gani bwana Ghost?
No, ni kweli kwa sababu walioana rasmi, si mlifanya harusi bana.
Ah.
Yeah.
Hata kama wako wameoana rasmi lakini walikuwa wanaishi pamoja, ikiwa mtu ameenda mahali na ungependa kurudi, si unamfuata?
Yeah, lakini kama Gidi, unajua kwa nini nasema hiyo? Hiyo ndoa ina uzito sana kwa sababu kuna vows ambao mna make kwa ndoa. Na sasa hivi huyu bwana kufanya maamuzi mengine inakuwa ni vigumu kwa sababu lazima kwamba asitishe hiyo ndoa. So hii iko na uzito hata zaidi.
Na ndio maana alikuwa anafaa kwenda kwao.
Kweli?
Sasa imagine jamaa anasema yeye anategemea tu simu na mke wake anakata simu.
Na waliongea June the last time.
Na waliongea June.
Hmm?
Kwa hivyo bwana Bob.
Ah. Unaona, unajua hao Wataita wako hivyo, watu wa kukasirika haraka hivi.
Sasa jamani, wewe unaanza sasa.
Unaanza sasa kuongelea mambo ya Mataita, Wataita jamaa. Wataita watu wazuri sana.
Eh?
Kwanza wasichana Wataita wazuri sana ndugu yangu. Eh?
Wazuri lakini inategemea.
Eh. Sasa wewe mara wasichana wote sijui kazi ikiisha 90% kazi ikiisha ni wabaya.
90%.
Sasa tena umejumuisha jamii mzima jamani. Eh? Mbona mazungumzo yako iko hivi ndugu yangu bana?
Si ni ukweli.
Ni ukweli kulingana na wewe kwa sababu mke wako ameenda zake.
Eh.
Ndugu yangu, toa hayo mawazo kwa akili yako. Kama unataka mke wako, panga safari, enda kwao, muongee. Wakikwambia hawakutaki, move on mara moja, sawa?
Sawa sawa.
Usiseme eti oh, sijui wasichana kutoka Wataita sijui wote sijui wame a a. Kama mke wako amekuwa kichwa ngumu, ni huyo, si jamii nzima ndugu yangu, sawa?
Sawa sawa.
Hebu mjaribu tena Gidi.
Unataka nijaribu tena?
Mara ya tatu tu.
Itakatwa ndugu yangu bwana.
Jaribu bana.
Jaribu jaribu.
Jamani.
Gidi bana, jaribu.
Jamani, hii wiki nimerambwa sana bwana. Nimerambwa sana hii wiki bwana.
Hapana bana, wataita Warabu watu bana.
Haya, wacha nijaribu mara ya mwisho. Wacha nijaribu mara ya mwisho. Mnataka nirambwe tena jamani?
Please enter your password. Follow.
Hii wiki nimepitia mambo.
I say.
Haya, wacha nijaribu mara nyingine tuone kama tutapata Mariam.
Thank you.
Ikiwa tutaweza kumpata basi ni sawa. Itabidi tukubali. Imekatwa.
Asala.
Mariam hataki mambo ya huyu jamaa. Na huyu jamaa na maneno mengi, mimi sitamficha.
Mm? Mm.
Vile anazungumza kuna mambo fiche ambayo hajaweza kufafanua, lakini itabidi tukubali kwamba Mariam hapatikani. Bwana Bob,
Naam.
Mariam hapatikani, amekata tena, simu imekatwa.
Achana naye bwana.
Ikiwa anakusikiza, maneno gani ungependa kumwambia tukimalizia patanisho?
Nilikuwa namwambia yeye aniambie tu kweli mimi nifanye shughuli zangu.
Ndugu yangu, tufanye hivi, ongea na Mariam ni kama unamuongelesha hapa. Mwambie Mariam ni hivi na hivi, kwa sababu huenda anakusikiza.
Mariam, nilikuwa nakwambia hivi, wewe unipatie msimamo, niambie kama mambo na talaka haipo basi iishe hivyo.
Hayo ndio maneno yako ya mwisho.
Yeah.
Hatuwezi mwambia mke wangu bado nakupenda nini nini nini.
Unaweza mwambia hivyo na labda yuko na mtu wake.
Ni sawa basi. Haya, ni sawa basi bwana Bob. Pole sana.
Sawa.
Pole sana.
Sawa sawa.
Wacha tupatie na jambo kupatia ushauri eh.
Sawa sawa.
Haya, asante sana na uwe na siku njema. We, okay. Haya, hivyo ndio mambo imeenda. Hatujaweza kumpata Mariam. Mariam inaonekana hataki kuongea na huyu ndugu, lakini ndugu yeye msomo wake ni kwamba huyu mwanadada mwambie kama bado yupo ama ameenda zake. Ni ushauri gani ungependa kumpatia huyu ndugu? Namba ya simu ni 020 44 45 975. Na kuna hii dhana kwamba eti wanadada ukipoteza kazi eti huwa labda wanakutoroka ama wataki mambo yako tena na mambo kama hayo. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba ni tabia yako baada ya kupoteza kazi ndio huwa inachangia mwanamke kutoroka, wala sio kupoteza kazi. True or false? Tabia yako baada ya kupoteza kazi ndio inafanya mwanamke anakutoroka, wala sio kupoteza kazi. Ni kweli ama si kweli? Hebu tuwe na mjadala. Namba ya